Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Siri za familia.
Chukua funguo.
Kwa hiyo, yani nyumba yote hii ndio ya kwangu mimi.
Unataka kurudi kwenye umaskini? Wewe una kichaa wewe mwanamke, una kichaa wewe. Kuna mwanamke gani leo anaweza kapenda kuishi maisha ya shida? Kuna mwanamke mpumbavu anapenda kuishi maisha ya shida?
Jamani, Benja. Unafikiria unatokea huko kumbe unatokea huko.
Mke wangu, wakati mwingine huwa napata furaha sana endapo nikikuona ukipendeza kama hivyo.
Asante.
Baby, wewe ni mzuri sana. Wewe ni mwanamke mmoja ambaye mashallah, unapendeza, unavutia. Eh?
Umeanza hiyo yako. Eh. Kwa hiyo unasema nimependeza sana?
Yaani ulivyopendeza mke wangu, sichoki hata kusema nikuangalie.
Na uzuri unachangia.
Wacha we. Hata nyuma unavutia, nyuma mwenyewe ukienda kama unarudi.
Kama nikienda kama narudi unanitukana sasa hivi.
Yaani huwa nafurahi. Hapana mke wangu. Mke wangu, macho yako yakiona gari zuri likipita barabarani, unatamani lile gari ligeuze lirudi tena uendelee kuliona. Mimi sio mbaya kukuona mke wangu ukipendeza kama hivyo. Alafu acha leo niongee Kiingereza. You are so beautiful my dear. Wow.
You are talking too much by the way. Unanifananisha na gari gani?
Unajua ukikaa na mzungu lazima na utajua kizungu. Ha?
Mzungu mimi wewe?
Wewe hapo mke wangu. Alafu kwa jinsi ulivyovaa utafikiri waziri wa mipango.
Ah, bwana una maneno mengi.
Mke wangu, maneno yangu yasikuchoshe.
Waziri wa mipango, gari, you're so beautiful.
Wacha.
Nimekuelewa mume wangu.
Shoga yangu. Hivi unajua nimezunguka mpaka nimehisi sasa nimechoka.
Umechoka na hicho kiatu chako ndo kimekuchosha.
Si kwa garden shoga yangu, hongera.
Asante, ndo hivyo tena tunaanza anza maisha, si unajua.
Umeyatafuta we, sasa hivi umeyapata sasa.
Nimerelax mguu juu.
Maana nakwambia, hey, mimi ningepata nyumba kama hii nakwambia, ningenenepa. Lelelelele. Haya sasa ndio umeipata shoga yangu.
Lakini mimi sijaifikia kwako.
Uko ndani kwenye sijaingia. Lakini kwa mzunguko huu tuliozunguka na hii garden, sijui kilichoko humo ndani. Na haya mambo yote kayaandaa lini shoga yangu?
Wewe acha tu. Mimi nimekuja hapa, nyumba sio kama ilikuwa ikae mtu. Kuna ndugu yake alikuwa anakaa hapa. Sasa wakawa wamezinguana. Ndio mimi nimekuja, nimekuta baadhi ya vitu vingine nimeshabadilisha, vingine ndio hivyo hivyo mdogo mdogo. Si unajua siwezi kufanya yote kwa siku moja.
Kama nakuona vile.
Nivyo na mishemishe.
Hiyo nyumba sijui humo nikiingia ndani nitakuta nini? Maana patakuwa pana melemeta Tanzania anaishi muhindi.
Sasa twende, wewe umeng'ang'ania hapa, uvivu utakusumbua wewe.
Acha tumpumzike shoga yangu, ila tu hongera. Hongera tena na tena na tena. Lakini shoga yangu sasa ndio utuliage.
Ni kweli mke wangu, mimi napenda kuona ukipendeza kila siku. Na je, hutamani kuendelea kupendeza miaka yote?
Nani asiyependa kupendeza? Mwanamke kupendeza babu nje na ndani.
Nasikia raha sana nikisikia maneno yako matamu kama hayo mke wangu. Si vibaya kama tukifanya lile jambo. Umesikia mke wangu?
Benja, hapo ndipo wewe na mimi tunakuwa hatuelewani.
Kwa nini mke wangu?
Benja, hapo ndipo tunapokuwa hatuelewani. Hivi umeishia darasa ngapi? Maana nakwambia Kiswahili lugha ya taifa haunielewi. Nakwambia Kiingereza bado haunielewi. Labda nikwambie ngikundi fanya tofo, labda utanielewa. Sitaki.
Mke wangu, nisikilize. Mimi ni mume wako. Nisikilize mke wangu, lile jambo ni kwa ajili yetu mimi na wewe.
Benja, tunaenda shopping at 20.
Eh. Unanisikiliza au unisikilize?
Nimekwambia are we going out on? Tunaenda 20. Hicho ndio unachotakiwa ukifanye, sio kuniambia mambo yako upuzi upuzi ambao siuelewi. Inahusu.
Mimi na wewe nani amwambie mwenzake atulie? Maana tuongee ukweli.
Ushauri tu shoga yangu.
Na saa au shauri na nini?
Subiri. Unajua wewe ulikuwa unaililia nafasi kama hii. Sasa Mwenyezi Mungu kazunguka huko kote kakuletea kidude kakumwagia bwa. Ndio ulibebe kama lilivyo shoga yangu. Mbembeleze huyo shemeji. Mpetipeti asije akaharibika baadaye. Si unajua sisi wazee wa kuharibu.
Naona sasa hivi unataka kuwasomo, maana tangu nikwambie nimempata huyu mtu kila siku vichenipati haviishi. Yaani wewe.
Lakini si ndio vizuri shoga yangu?
Haya bwana.
Eh?
Haya.
Kwani vibaya?
Usomo huo umeanza lini?
Sikiza nikwambie Lisa, unajua tunaangalia tulipotoka. Ukiona mwenzako kafanikiwa na kama nyinyi ni marafiki wa kweli, inabidi umshauri. Kesho na kesho kutwa anaweza akabuma kwangu. Nikaja kufanyaje? Kujishikiza.
Wewe, kiani
Au wewe anaweza akabuma kwako ukaja
kikubumia huko tegemeoje kwa Lisa. Wewe nakutimua kama sikujui. Sasa wewe nengeneka. Utulie na wewe. Uko sio unaniambia mimi tu hapa. Kila mtu na kwake. Kibumishe huko na kutimua hapa kama sikujui. Shobo na mtu.
tena. Wewe huyo.
Mwenye nikikaa ndani kwangu ninashinda kama niko beach. Ukija tena nianze tena kutafuta na midela tena na minini sita.
Sasa kutafutana na midela, mimi kuna kitu gani nisichokijua kwako?
Tulia bibi kwako.
Tumekaa chumba kimoja, tumekaa nyumba moja, tumeshare nguo, leo hii unasema sijui we.
Haijalishi. Ndio utulie. Sasa kakibumisha huko tegemea uje kwa Lisa. Utachelewa.
Kuja nitakuja tu mama.
Haya.
Hapa kama nyumbani.
Hello? Mama, uko wapi mpaka saizi mimi nakusubiri? Wewe si uniambie tu uko wapi? Unajua mimi mama nimepika, nimefanya kila kitu, nimemwambia mkwe wako kwamba aje leo, amevunja yaani ratiba zake zote. Wewe mpaka sasa hivi hujafika. Hamna, na mambo mengi. Eh? Kwa huwezi kuja. Da, sasa hata nikwambie nini? Ila mama wewe yani unalawama. Unataka mimi niongee hapo uanze kuniwakia bure? Si ungeniambia mapema. Unajua mimi nimevunja mambo yangu mangapi au yeye anayekuja mimi namwambia nini saa hizi? Sio siku moja tu. Wewe kwako mama unaona siku moja kwa sababu unakaa nyumbani, yani mishe zako zote nyumbani. Sisi hiyo siku moja hapo nikitoka nihangaike mianjo yangu kibao naingiza vitu kibao au yeye anaingiza vitu kibao. Siku moja wewe umeivunja unafikiri umeharibu nini sasa hapo? Alafu siku nyingine mtu ni wewe ukitaka tena hapo nikikwambia kwamba mkwe wako hana nafasi au mimi mwenyewe sina nafasi unaanza oh hutaki sijui kukaa na mimi sijui kunini hivyo unaanza lawama. Haya bana. Haya. Mama sijui hata na matatizo gani haki ya Mungu. Sasa mimi nitaenda kumwambia nini saa hizi baba huko ndani? Tuonekana Waswahili bure saa hizi.
Vipi?
Safi mume wangu.
Mambo?
Safi samani, niko sawa.
Uko poa?
Mume wangu samani, nilikuwa nina mazungumzo na wewe.
Okay. Twende ndani basi tuzungumze.
No, hata hapa panatosha pia.
Okay.
Na Nasra!
Rebeka, shikamoo kaka.
Marahaba.
Nyuma hapo kuna kiti, naomba umletee shemeji yako akae.
Umetulia leo kabisa nyumbani. Eh?
Niko ndani basi dada.
Haya.
Haya.
Watu wa zamani walisema kukaa katikati ya milango ni kitu kibaya, lakini sidhani kama kuna ubaya.
Yaani kweli. Dalton.
Ndio.
Sasa umetoka wapi?
Nilikuwa najaribu kufanya fanya mazoezi, kwa natembea tembea na naona sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi naona na improve sasa. Na gain ya mazoezi.
Oh, mazoezi.
Niko vizuri sasa hivi.
Kumbe muda wa kufanya mazoezi unao, lakini muda wa kuanza kufanya biashara huna.
Hmm?
Naongea na wewe.
Muda upo, sema sijasetwa sasa vizuri.
Galton. Mimi nilikuwa na wazo mume wangu. Tuna nyumba kule Mikoroshini kule imekaa tu, haina mpangaji, inazidi tu kuwa chafu. Unaonaje tukimtafuta mpangaji tukamweka katika ile nyumba tukapata fedha za kuweza kuendesha biashara zetu? Ama unaichukuliaje?
Wazo lako ni zuri, lakini nadhani kwa kipindi hiki halistahili.
Kipindi hiki kina nini na vipindi vilivyopita vina nini?
No. Sina hesabu katika, unajua kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Sina mpango wa kupangisha ile nyumba kwa sasa. Hebu jaribu kuniadvise kitu kingine, kwa sababu kwa kipindi hiki tuna mambo mengi sana ya kufanya. Ile nyumba iache tu, maanake nina target zangu ya vitu fulani fulani.
Galton, talent gani? Kama una talent ya kutoka asubuhi unakwenda nisikilize, sawa, vyovyote vile, lakini umenielewa, sawa.
Not talent, target. Naongelea target.
Kama una mawazo hayo ya kutoka asubuhi kwenda kuzurula, unarudia mimi muda huu. Nikikuuliza masuala ya biashara unajidai mimi si na Galton, usinipande kichwani tafadhali.
Kwa kifupi mimi sina hesabu za kupangisha ile nyumba kwa sasa.
Na kwa nini?
Hivi unatambua kwamba kwenye familia wewe ni shingo, sio?
Galton, hata nikiwa kiungo, Galton, wewe ni mume wangu.
Baba ni kichwa.
Unapokosea lazima mimi nikuelekeze.
Baba ni kichwa.
Sawa, nisikilize. Unaweza kuwa kichwa lakini ukawa yani kwenye kichwa chako yes.
Unasema? Unasema?
Nisikilize nikwambie Galton.
Unasemaje?
Galton, naomba unisikilize, sawa?
Unasema kichwa naweza kawaje?
Nisikilize.
Nitakukapua makofi sasa hivi wewe. Unaleta upumbavu hapa.
Galton, nisikilize nikwambie, sawa?
Unanitia dharau, unanitia dharau.
Galton, naomba unisikilize, usinipande, sawa?
Unanitia dharau. Nitakukata makofi sasa hivi.
Ungekuwa na akili vizuri tu ungepangisha ile nyumba ili tukaendesha biashara zetu, lakini sio.
Kwani bila kupangisha ile nyumba haiwezi kuishi?
Una biashara gani wewe hapa? Una kazi gani? Una biashara gani? Kila kitu Sandra. Wewe ni mwanaume gani halisi?
Let's forget about that house bana.
Ndo nishasema sawa, sawa. Usipokuwa na akili ya maendeleo na maisha, hii nyumba tutaiona chungu.
Na.
Ubaya.
Hivi wewe na kuna kitu gani ulichomwambia mke wangu?
Ushaanza.
So ishaanza nitakukapua makofi. Nitakupiga makofi ambayo hujawahi kuona, unasikia? Niambie umemwambia nini mke wangu? Mbona ananiuliza uliza maswali ambayo hana kichwa wala mkia?
Hivi kaka, huwezi siku ukarudi tu ukatulia bila makelele. Sasa mimi nimwambie nini mke wako?
Hivi nimepiga makelele, nimekuita kiustaarabu na nazungumza naye kiustaarabu. Umemwambia nini nakuuliza?
Mimi nimwambie nini mke wako? Maisha yenu mimi hayanihusu. Mimi hapa nafanya tu kilichonileta.
Mbona ananiuliza maswali ambayo hana kichwa wala mkia?
Sasa hayo maswali mimi ushawahi kuniambia majibu yake?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani nasema hivi, kama una akili timamu utaelewa kitu gani ninachokizungumza. Kama umeanza kufungua bakuli lako na kuongea ujinga ujinga, nitakuchalanga chalanga makofi wewe. Nitakupiga makofi ambayo hujawahi kuona. Hebu potea, toka hapa. Toka hapa. Toka. Shenzi kabisa. Shenzi.
Unasema umechoka sasa, mbona hujaenda kulala?
Unajua sio kila wakati usingizi unaweza kuja machoni. Yaani unaweza ukawa unahisi uchovu lakini usingizi kuupata ni ngumu sana.
Ulivyokuwa unakula, mimi yaani hapa nasikia usingizi. Umemaliza kula ulivyoshiba mwenzangu, usingizi ndio umekata kabisa. Haki ya Mungu.
Sawa sawa, unajua wakati mwingi napenda kutafakari sana na kukipa kichwa changu muda wa kutafakari mambo mengi. Unajua mwanaume hautakiwi ukubali ubongo wako ulale. Lakini mke wangu siku hizi unabadilika, yaani kuanzia nywele, mitupio ya nguo, tofauti na mwanzo. Sasa inaonyesha kwamba wateja wamezidi kuwa wengi sana kazini kwako.
Kwa kweli sasa hivi wateja ni wengi na tunapata hela na mshahara umeongezeka. Lisa ameongeza wafanyakazi. Kwa hiyo sasa hivi hela zinapatikana kiukweli.
Okay. Lakini wameanza kuongezeka ndani ya siku mbili hizi, si ndio?
Sasa sio wanaongezeka, hawawezi kuwaongezea mshahara muda huo huo, wanaangalia biashara zinaendeleaje.
Sawa. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikushauri ni kuwa makini na kila ambacho unakifanya.
Wena. Jamani. Nasra. Mbona umejinamia hivyo na unalia? Unanificha mpaka mimi dada yako, si ndio? Sasa kwa nini unalia?
Jisikie vibaya.
Husemi na kama unajisikia vibaya? Na kutafuta huko kuua zima sikuone. Kumbe umekuja kujibanza huko afu unalia.
Nijisikie vibaya dada.
Umefanya nini? Unanitia mashaka mdogo wangu na usilie. Na kwa nini tatizo?
Hakuna tatizo.
Hapana. Na kuona unalia alafu unasema eti huna tatizo.
Yaani unakuwa makini kazini kwako, na maanisha unakuwa makini na wateja wako hivyo yani.
Mimi niko makini, ndio maana mpaka sasa hivi niko pale, ndio maana kila nikiondoka wananifuata. Kwa sababu niko makini, nafanya kazi zangu vizuri, wateja wenyewe wananipenda. Nakwambia mteja sasa hivi ukimhudumia vizuri na ofa anakupa hela soda, maisha yanaenda.
Na ofa tena. Sikia nikwambie mke wangu. Ni vibaya sana. Ni vibaya sana kama anyway, tuache kama yalivyo, tuyaache kama yalivyo. Tuyaache kwa sababu nisije nikazoa mengine, tuyaache mke wangu.
Ni vibaya nini sasa? Mengine yapi? Kwani kuna nini hapo kinaendelea?
Kiujumla mimi ni mwanaume, wacha nifunguke. Sina imani na kazi kwamba ndio kwamba wateja wameongezeka kwa kiasi hichi kikubwa hivi kwa haraka sana. Yaani siamini haingii kwenye kichwa changu.
Mume wangu. Mbona wewe kila siku unakuwa tu unanihisi vibaya? Nikae nyumbani mwanamke ambaye ashughuliki sijui nini nini. Nifanye kazi tuwe na maendeleo na yenyewe kwamba sio uniamini, sio unanihisi vibaya kweli. Kwani unakuwa hivyo Spencer?
Anyway, mimi nikuombe kwamba hebu tuyaache, tusije tukaharibu malengo yetu, sawa?
Mimi sipendi bwana wangu, kwani unakuwa uniamini wakati unajua kabisa mtu niko kazini na nafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu wote.
Sasa kukuuliza ndo chanzo cha kuchukia wewe? Si haki yangu mimi nikuulize mke wangu?
Wewe umeniuliza umelalamika.
Nijisikie vibaya, kichwa kinaniuma toka jana.
Kwa nini usemi? Ama mimi nimekukera mdogo wangu? Sasa kila nitakachokuuliza wewe hapana. Sasa mimi nikuelewe vipi?
Sina tatizo dada, kichwa kinaniuma.
Kichwa kukuuma ndo kulia kote huko? Dawa zimejaa ndani chungu mzima. Unashindwa basi kunywa. Nasra, naomba unisikilize, sawa? Inafikia stage mimi mwenyewe pia nachoka, sawa? Kila siku ni mtu wa kulia, mtu wa mawazo, nikikuuliza usiumwe. Sina shida. Sasa sikuelewi unajua eh? Itafikia stage Nasra mimi nitachoka, sawa? Wewe ni mtu mzima, unajielewa. Ukiona matatizo yako yamekufika hapa, utakuja kunieleza, dada Sandra, mimi nina shida fulani fulani na fulani. Lakini ukiwa kila siku ni mtu wa kulia, kama humu ndani tunakuonea, kama hatukupe chakula, mimi sitaki maisha hayo Nasra. Sawa, mimi sipo hivyo. Utakapojisikia siku yoyote utakuja kunifuata.
Mimi huyu ndo namtegemea hapa mjini.
Ndio.
Yeye ndo kila kitu yani. Unajua eh? Basi mimi nikimuona huyu naona kama maisha yangu yote yani.
Wao wanasema kila kushemeza. Unajua maana yake shemeji?
Hamna.
Yaani kitampendeza.
Mbona mwacha anguka hivi?
Usikae sana.
Nisikie sana maana yake ni atasikia.
Nimekwambia kidogo tu.
Kidogo nini atasikia huyu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.